Entertainment ndo imefika wakati wake na ni sehemu ya mwisho ya kipindi cha Morning Trumpet. Studioni niko na wageni, niko na nguli wa filamu za Kitanzania Deogratius Shija pamoja na meneja wake Dada Swaum, na kuna story kadha kadha anataka kutuambia, kutufahamisha mambo gani mapya katika ameongeza katika tasnia anayoyafanya na vitu vingine vingi. Karibuni sana.
Asante sana Sophie.
Za asubuhi.
Sio mbaya, za kwako?
Salama.
Ndio.
Kuhama kutoka kwenye filamu mpaka kwenye maigizo ya jukwaani, nini kinaendelea?
Kwanza labda Sophie nirudishe nyuma kidogo. Kabla sijaingia kwenye filamu, mimi nilianza na maonyesho ya jukwaani. Bahati nzuri nimefanya kazi na Parapanda Theatre Lab chini ya Mwalimu Emmanuel Mgunga. Tulikuwa na kina Mrisho Mpoto, kina Irene Sanga, Amani Lukule, kina Richard Mzilai. Kwa hiyo nimefanya nao kazi, na baada ya pale mimi nikaanzisha kundi langu jingine lilikuwa linaitwa Dream Arts Family. Nikaendeleza ile na bahati nzuri 2002 tulipata mwaliko kupitia kundi langu na shirika moja liko London, linaitwa Self Caribbean Organization. Tulienda kufanya maonyesho kule. Kwa hiyo baada ya yale maonyesho actually na ujana ulikuwepo na vitu kama vile, baadaye nikazamia, kwa hiyo sikuweza kurudi tena nyumbani. Nikakaa kule nikawa nafanya fanya kazi, lakini baadaye time ilivyofika nikaona bora nirudi nyumbani.
Homesick tayari.
Yes, home sweet home. Lakini wakati niko kule ndo nikatengeneza filamu yangu ya kwanza kabisa ambayo ndo ilinitambulisha. Ilikuwa inaitwa Yataka Moyo, ndio chanzo cha kuingia kwenye filamu. Na kwa nini? Kwa sababu wakati nataka kurudi nilikuwa naulizia kwamba ni kitu gani ambacho kiko up to date. Sasa hivi ni movie. Na bahati nzuri wakati niko Uingereza nilikuwa natumiwa movie sana za nyumbani. Kwa sasa miaka 5 kuondoka nyumbani.
Hapo tunazungumzia miaka gani sasa?
Ilikuwa kati ya 2000 na, kwa sababu nimeingia Uingereza 2002. Nikaondoka 2007 kurudi huku. Lakini 2006 ndo nilikuwa naandaa hiyo filamu yangu ya kwanza.
Kwa ndo ulikuwa kwenye research hapo.
Kwa wakati narudi, yes, ya wakati naingia hapa 2007 nyumbani ndo nikarudi na movie yangu inaitwa Yataka Moyo ambayo ndo ilinitambulisha kwenye industry. Kwamba kuna mtu sasa naye karudi kaingia kwenye game.
Ukaingia kibabe.
Yeah.
Wakati huo ushindani ulikuwa na kina nani hasa?
Wakati narudi kampuni ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa ni Mtitu Game Fest Quality ambao walikuwa kina marehemu Charles Kanumba, Steven Charles Kanumba, walikuwa pa kina Johari. Alafu kuna movie ambazo pia zilikuwa zinakuwa distributed na GMC za watu tofauti tofauti. Lakini watu ambao walikuwa kwenye compete by the time ilikuwa ni marehemu wakina Kanumba, yes. Yeah.
Sasa na umeamua kurudi kwenye kitu ambacho ulikuwa unafanya mara ya kwanza. Nini hasa ulikaa ukafikiria nini kusema kwamba nahisi labda huku kumelegalega, ama kitu gani kilikupelekea kutamani kurudi kule?
Yeah, wakati kuna katikati hapa 2000 na kuanzia 2015 16 hii game kama limeyumba kidogo. Ndipo ambapo niliingia kampuni ya inaitwa Art Wink Media Production chini ya mkurugenzi Maria Masome na meneja Saumu Ali. Media wanafanya vitu vingi, nafikiri Saumu kama meneja atavielezea. Kwa hiyo mimi kama msanii, kwa sababu ni part ya kampuni, wakaniambia kwamba tunaweza tukafanya kazi na wewe kwa sababu pia ulishawahi kufanya, kwa sababu wana profile yangu na wao wanafanya mambo ya awareness. Kwa hiyo wakasema basi it's better tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nafikiri kwenye upande wa Artwink Saumu ataielezea vizuri. Kwa hiyo tumeanza kazi kwa sababu na nilishawahi kufanya. Kwa hiyo tumebahati kwa kazi, tumeshafanya kazi mbili, lakini kubwa ambayo tumeifanya tulifanya hii ya Geita Gold Mine kuhusiana na mambo ya usalama. Ataielezea Saumu vizuri na tumefanya vizuri chini ya director ambaye anaitwa Dr. Asha Mshana, ni lecturer wa chuo kikuu pale UDOM. Yeye ndo ametudirect mwanzo mpaka mwisho na tumefanya vizuri kusema kweli, yes. Yeah.
Saumu, karibu sana.
Asante.
Naona umesukumiziwa vitu kadhaa, zungumza, tazungumza, tazungumza.
Asante da Sofia.
Naam.
Labda kwa kifupi niseme tu kama jina lenyewe lilivyo, Artwink Media Production ni kampuni ambayo inajihusisha na production material kila kitu, kuanzia documentaries, matangazo, audio na video.
Lakini utofauti wetu unakuja wapi? Utofauti wetu unakuja kwa kutumia sanaa mbalimbali. Chini ya msanii nini, msanii wetu Dr. Deogratius Shija, tukaona kwamba kwa nini kuna uhitaji wa kutumia theater arts katika sanaa, katika kufikisha ujumbe katika jamii, kwa sababu watu wanapokea vizuri sanaa wakati ukiwaletea ujumbe fulani kupitia sanaa kuliko ambavyo unaweza ukatumia jinsi nyingine. Kwa sisi kama kampuni tukaona hii ni njia bora, tutumie sanaa ili kuwasilisha ujumbe tofauti katika jamii. Na pia kuna uhitaji, ukiangalia katika jamii zetu za Kitanzania, tunahitaji vijana wengi zaidi wajihusishe katika maonyesho ya stejini, theater arts, ili kutanua wigo wa kazi, lakini pia kuibua vipaji zaidi. Kweli Bongo Movie na filamu ni njia moja, lakini what about mtu anaona stejini anaweza kushiriki na kuelewa mambo mengi zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo katika program ambayo imetupeleka Geita Gold Mine, tulikuwa tunatumia drama as a behavioral change, yani maigizo kwa ajili ya kubadilisha tabia. Kama unavyojua mazingira ambayo yako migodini magumu sana, na mara nyingi wamekuwa wakipewa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya usalama wao kwa nadharia, kwa wakaona jinsi gani wabadilishe sasa ili waweze kuhamasisha zaidi.
Sure.
Kwa hiyo Artwink Media Production tukaenda kwa ajili ya hilo, tukatumia sanaa za maonyesho, sanaa za stejini kama watazamaji walivyoona, ngoma mbalimbali, nyimbo mbalimbali, lakini maigizo, majigambo, na hivi vyote ni part of theater. Kwa hiyo ujumbe ukafika vizuri zaidi na watu wakaweza kushiriki, kwa sababu unapomshirikisha mtu anaelewa na mambo yanaingia na anakumbuka zaidi. Kwa hivyo kampeni nzima ilienda vizuri. Lakini si hivyo tu, tumefanya matangazo mbalimbali na shirika la Red Cross, Msalaba Mwekundu, kwa ajili ya kuwahimiza watu waweze kuielewa nembo na kuitumia vizuri. So waweke kwenye duka lao, kama una duka la dawa nje uweke tu nembo yako ama nini, lakini ina matumizi yake sahihi.
Yeah.
Tukaweza kutumia sanaa ili kuweza kuwafahamisha watu waweze kuelewa vizuri. Si hivyo tu, katika masuala ya kupinga ndoa za utotoni tumefanya kampeni na TAMWA na tumepokelewa vizuri, yani wito wa watu wameupokea ujumbe vizuri. Ni dhahiri kwamba sanaa ikitumika vizuri, hasa sanaa ya stejini, inawapa vijana wengi fursa mbalimbali, kwa sababu kuna kuimba, kuna kuigiza, kuna kutumia sauti. Kama juzi juzi hapa tumeona kuna mtu anajiita Baraka Magufuli, anaigiza sauti ya Magufuli.
Yeah.
Umeona jinsi gani watu wanaweza kupokea ujumbe wake vizuri. Kwa hivi ni tasnia ambayo inajumuisha watu wenye vipaji mbalimbali.
Sure.
Kwa sisi kama kampuni tukaona ni bora tukajikita huko zaidi na kumpa Shija diversification ya kile ambacho anakifanya kila siku, aingie huku kutokana na uhitaji.
Yeah, okay.
Awareness campaigns ambazo tunazifanya katika jamii ni nyingi sana, na bado kuna uhitaji mkubwa wa watu kupokea ujumbe mbalimbali.
Taji kukumbushwa mara kwa mara.
Yeah. Ndio.
Shija, sasa umeeleza vizuri Saum. Shija, ulizoea, ulikuwa kwenye Bongo Movie industry kwa muda mrefu toka 2007 mpaka sasa hivi, umri wa mtu sasa hizi pengine yuko class 2 au ndo anaanza la kwanza, ni umri wa mtu. Unadhani umetwist sasa kurudi kwenye kazi yako ya zamani? Kwanza utatuambia, je, umeacha kabisa kufanya movie? Lakini je, pia huku unadhani huo uhitaji uliokuwa ukihitajika, unadhani kuna hamasa ya kushtua labda wasanii wenzako wengine kwamba jamani, tunafanya Bongo Movie, tumefanya kwa muda mrefu, tayari tushatengenezea njia, sasa hivi machipukizi kibao tunaona sio tu Dar es Salaam, mikoani pia watu wanafanya, lakini tukumbuke upande mwingine wa shilingi. Yeah.
Kwanza sijaacha kufanya movie na ni tayari hapa tunavyoongea nina movie ambayo iko sokoni.
Okay.
Ni series drama inaitwa Mazausi.
Inaitwaje? Okay.
Ukiingia kwenye YouTube utaiona, ukienda sokoni Kariakoo kwenye maduka iko sokoni.
Tayari.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia bado naendelea kufanya na sintaweza kukiacha.
Okay.
Lakini hii ya sanaa za maonyesho ni sura yangu ya pili, ni upande wangu wa pili naweza pia nikafanya. Na sio wasanii wote wa movie wanaweza wakafanya, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana kwenye theater na films. Film ya tofauti ni kwamba kwenye films kuna kati, ukikosea unarudia, director anakuelekeza take one mpaka utafika sehemu utakaa.
Utofauti ukoje? Take 1 mpaka take 10.
Lakini jukwaani it's live, yani ukikosea umekosea mazima. Na mara nyingi labda ukikosea upate stress ukiwa uko backstage wakati unaingia, lakini mara nyingi kwa sababu tunakuwa tuna mazoezi Alafu inatumika nguvu kubwa tofauti na kwenye film.
Okay.
Kama hapa unaona Sofia tunaongea, niko taratibu naongea.
Yeah.
Sasa kwenye stage siwezi kuongea hivi ninavyoongea, ni lazima nitumie punch kuhakikisha kama kuna audience ya watu 200 waweze kunisikia sauti yangu.
Kusikia.
Na kuna theater nyingine unaweza ukaenda ukakuta hakuna mic.
Yeah.
Kwa hiyo wanahitaji voice, it's voice waweze kukaa. Na ukifanya vibaya nyuma kuna watu sikie, ndo yale makopo yanarushwa sasa.
Kwa unoe voko kweli.
Kwa hiyo we need to make a punch, mtu aweze kusikia na kila ambacho unaweza kukiongea aweze kusikia. Lakini pia taasisi nyingi kupitia watu wengi unaweza ukafanya research kwenye movie. Kwa mfano kwenye malipo, faida ni kwamba kwenye movie lazima ufanye pale, afu ukimaliza kama umelipwa au kama ni ya kwako ipeleke nani, lakini huku kwenye theater unaweza ukafanya zaidi, ni kwa sababu kuna mashirika au taasisi nyingi zinahitaji theater kwa ajili ya kufikisha ujumbe live, alafu theater zingine zinakuwa kama hivyo za majadiliano ya pale na pale.
Ndio. Ujumbe.
Tofauti labda mtu anaweza kwambia tengeneza filamu ya malaria tukaionyeshe kwenye seminar au kwenye warsha.
Yeah.
Hii mtu anataka labda
Muwe na dialogue hapo hapo, one to one hapo.
tukue kuna dialogue hapo kwa hapo, yani tuvumbue watu wajadili, mmeonaje hiyo stage, mnawashirikisha wengine hivyo, yani ziko hizo na nani. Kwa hiyo ndio tofauti, na mimi na encourage pia the guys, wasanii wenzangu, tuanze kufikiria huku huku.
Pia.
Na hii sasa na theaters ndio ambao unaweza ukasema tunaweza tuka cross border.
Okay.
Unajua kwa film bado yani tuna changamoto kubwa sana, na film soft tutakuja kuongea siku nyingine, ili kuweza kwenye international, yani bado kuna changamoto kubwa sana.
Ndio. Katikati nyingi.
Lakini theater inaweza ikakupeleka mbali zaidi, unaweza ukaenda Marekani, unaweza kokote pale, kwa sababu theater watu wanataka traditional dances, traditional drums, vitu kuangalia vile vitu vya asili.
Na nafikiri wenzetu nchi za Ulaya na Amerika wanafanya sana hizo performance za mastejini, maigizo ya papo kwa hapo tunasema Wanafanya sana na kiasi cha kwamba naona hata kwenye vyuo kuna watu wanasoma kabisa bachelor ya hiyo kitu.
Lakini yeah. Yeah, yes, yeah. Kwa mfano ukichukua yule mwanamama yule Hoop
Whoopi Goldberg.
yeah. Yule ni dancer kabisa yani. Sema tu sasa labda kwa sababu ya umri umekwenda, lakini yule ni dancer, ni drama na dance, anafanya drums.
Ya umri, yeah.
Sasa kwa watu ambao wamekuja kumuona kwenye movie hizi za sasa hivi, lakini before ni dancer. Na kuna watu ambao mimi nao marafiki zangu is very close to me wanafanya theaters.
Okay.
Hawaipiti miezi mitatu tutasikia yuko German, yuko Marekani, yuko wapi, yeye kwa ajili ya hizo kazi.
Yeah. Kwa ajili ya hizo kazi. Mimi nafikiri kama muda unaweza kuturuhusu, wakati tunafunga kipindi tujikumbushe tena kitu ambacho ulichokuwa unafanya.
Yeah.
Una neno gani la mwisho? Muda umetutupa mkono sana. Neno gani la mwisho ungependa kuzungumzia juu ya hichi kitu unachokifanya?
Mimi ni kwamba tunataka tuandae utaratibu hata kwa Dar es Salaam tu tuna theater sehemu ambayo tulikuwa tunafanya watu wanakuja kuona.
Permanent, sasa
Wao wanakuja kuona kwa wiki. Kwa tutaandaa kupitana na hamasa ya.
itawapa hamasa.
Lakini zaidi hapo napenda kuwashukuru tu fans wangu, bila wao mimi nisingekuwa Shija hapa leo.
Ndio.
Kwa kunipa support na kunikosoa pale pale kunikosoa nikosoe, panapatiwa kunisifia wanisifie.
Sure. Yeah, okay.
Kwa hiyo nashukuru sana ya.
Sasa Saum, una sekunde moja.
Vizuri ni kwamba tunataka kuanzisha hizi program za theater arts kuanzia mashuleni kwa ajili ya kuonyesha fasihi jinsi ambavyo inaweza ikaonyeshwa stejini na wanafunzi wakaweza kuelewa zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Mimi shule nilikuwa nafanya sana. Mtazamaji, muda umetutupa mkono na kulikuwa kuna stori nyingi sana tungependa kusikia kutoka kwa Shija, lakini muda uturuhusu, ila naamini huu leo ni mwanzo tu, lakini mwendelezo utakuwepo, yani tutamkaribisha kwa mara nyingine tena. Na wakati nafunga kipindi, nakumbusha tena kuachia kile kipande kidogo muone ya kazi yake. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, lakini nashukuru sana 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 uwepo wako mtazamaji kutufuatilia mpaka wiki ijayo. Mimi nakwambia tu Juma Karimu.
Mimi ndio mzee ya mgodi, wote wananijua mimi ndio mzee ya mgodi, wote mgodini wananijua mimi ni nani.